بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki ya Shamail al-Muhammadiyya cha al-Imam Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala, leo tunaanza mlango wa 21. Qala rahimahullahu ta'ala: babu ma jaa fi jilsati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na ukaaji wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alipokuwa anakaa kitako, alikuwa anakaa kwa namna gani? Hii ni sehemu katika kuyajua maisha na jinsi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na la shaka kwenye kukaa kuna aina ya vikao vinavyofaa na kuna aina ya vikao visivyofaa. Kwa hiyo kupitia yale yaliyopo chini ya mlango huu tutajua ni vikao gani alivyokuwa Mtume anakaa vinavyofaa, labda kama vipo alivyovikataza ni vipi. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في جلسة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه ثلاثة أحاديث. حدثنا عبد بن حميد أنبأنا عفان بن مسلم حدثنا عبد الله بن حسان عن جدتيه عن قيلة بنت مخرمة أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرفصاء. قالت: فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم المتخشعا في الجلسة رعدت من الفرح.
قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن حسان قال عن جدتيه عن قيلة بنت مخرمة. Kwa hiyo mpokeaji wa hadithi ni Qaila bint Makhrama, na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 66. Annaha, inasimuliwa kuwa huyo Qaila bint Makhrama ra'at Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil masjid, aliwahi kumwona Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akiwa msikitini, wa huwa qa'idun al-qurfusa, akiwa amekaa ukaaji unaitwa al-qurfusa. Ni ukaaji wa aina gani? Nafikiri tukishajua aina tutajua kama Waswahili huo mkao wameupa jina huo hauna jina. Al-qurfusa ni mtu kukaa kitako, amekaa chini kitako, alafu akasimamisha miguu yake, mapaja yakashikana na tumbo, akiwa amesimamisha miguu, alafu mikono yake miwili akaikutanisha mbele ya miguu yake. Nani atakaa huo mkao? Kama alivyokaa mzee Suleiman pale. Naona alivyokaa, unakunja miguu, unakaa kitako, unakunja miguu, alafu mikono unaiweka mbele ya miguu yako. Ukaaji huo unaitwa al-qurfusa. Waswahili wanahitaji huo ukaaji? Sidhani kama wana jina hata, lakini ndio hivyo, inabidi na Waswahili pia tutumie qurfusa. Qala ra'at Rasulullah, yani Qaila bint Makhrama ra'at Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi almasjid wa huwa qa'idun alqurfusa. Amemuona Mtume alayhi salatu wassalam akiwa msikitini, Mtume amekaa huo ukaaji ambao unaitwa alqurfusa. Qalat, anasema Qaila bint Makhrama, falamma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almutakhashshi'a fi aljilsa ur'idtu min alfaraq. Nilipomuona Mtume alayhi salatu wassalam amekaa ukaaji wa unyenyekevu, Ur'idtu min alfaraq, yani khashitu min shiddati alkhawfi walfaza', mpaka mimi mwenyewe nimeingia uoga, nimesibiwa na hofu, nimesibiwa na fazaa. Huenda hii ilikuwa ndio mara ya kwanza anamuona Mtume alayhi salatu wassalam amekaa ukaaji huo, au inawezekana alivyomuona ametulia akahisi labda Mtume alayhi salatu wassalam anateremshiwa alwahi. Ashahid min hadha ni aina ya ukaaji aliyokaa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo miongoni mwa ukaaji wa Mtume ilikuwa ni pamoja na kukaa kwa namna hii, ukaaji unaoitwa al-qurfusa. Taban huu ukaaji unaitwa al-qurfusa, unaitwa pia al-ihtiba. Al-ihtiba, na al-ihtiba inawezekana ikawa kwa mkono, inawezekana pia ikawa kwa nguo, ihtibau thawb. Mtu inawezekana akakaa vile, badala ya kuweka mikono hivi akafunga nini? Akafunga nguo. Tunaona sana watu wanakaa Ijumaa au wanapokuwa msikitini au mwezi wa Ramadhani, mtu ana kilemba chake amekaa hivi, anakizungushia kutoka mgongoni mpaka kwenye miguu, anakuwa kama vile yani amejiseti kwa namna fulani, hatumii nguvu na amerelax. Kwenye jina inaitwa al-qurfusa na inaitwa pia al-ihtiba. Ni aina ya ukaaji ambao unafaa, japo imekatazwa al-ihtiba hii hasa kwenye khutba ya Ijumaa, kwa sababu huwa inaletaga usingizi na inaleta uvivu fulani, lakini umuman al-qurfusa ni aina ya ukaaji ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo shiddatu khawfi nabii sallallahu alaihi wasallam min rabbih, Mtume alikuwa na hofu ya juu kumwogopa Mola wake, na hili tunalipata yani jinsi Qaila bint Makhrama alipomwona Mtume yeye mwenyewe akaingiwa hofu. Ina maana alikuwa amekaa yani kikao cha khushu'u cha unyenyekevu, khaufa min Allah, kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Aidan katika faida tawadhu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi julusi, Mtume alikuwa mnyenyekevu hata katika ukaaji wake, yani hakuwa anakaa ile mikao ya watu wenye viburi, bali alikuwa anakaa ukaaji wa kawaida. Na ukiangalia jilsatul qurfusa ni ukaaji wa kawaida tu, ambapo mara nyingi unakuta watu wenye afya za kawaida, miili midogo midogo, watu wa kawaida ndo anakaa ukaaji wa sampuli hiyo. Aidan miongoni mwa faida, annabi alayhi salatu wassalam a'tahu Allahu jamalan wa haiba wa mahabba. Mtume wa Allah azza wa jalla, Allah amempa uzuri, amempa haiba, amempa upendo katika vifua vya watu. Qaila bint Makhrama alipomwona Mtume alayhi salatu wassalam aliingiwa na hofu kama tulivyoeleza kwa haiba aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Naam.
حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى.
Hadithi ya pili katika mlango, qala hadathana Sa'id ibn Abd الرحمن al-Makhzumi wa ghayru wahid qalu hadathana Sufyan qala an az-Zuhri qala an Abbad ibn Tamim an ammihi. Mpokeaji wa hadithi hii ni ammi yake Abbad ibn Tamim, na ammi yake huyu ni Abdullah ibn Zaid ibn Asim ibn Ka'b an-Najjari al-Ansari. Huyu ni sahaba ambaye alioteshwa ile ndoto ya adhana. Ni katika masahaba wakubwa katika wakazi wa mji wa Madina, na alikuwa miongoni mwa mashujaa katika vita alivyoshuhudia na kuhudhuria ni vita vya Badr. Na inasemekana huyu ndiye aliyemmalizia Musailimatul Kadhab baada ya kushambuliwa na Wahshi. Wahshi alimrushia kama mshale au mkuki, alipodondoka Abdullah ibn Zaid ndiye aliyekwenda kummalizia. Inaelezewa jumla ya hadithi alizopokea takriban ni hadithi 48. Alifariki mwaka wa 63 min alhijrati an-nabawiyya. Ammi yake Abbad ibn Tamim, Abdullah ibn Zaid.
Qala an ammihi, inasimuliwa na ammi yake Abbad ibn Tamim ambaye ni Abdullah ibn Zaid ibn Asim, annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mustalqiyan fil masjid. Abdullah ibn Zaid alimuona Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amelala chali msikitini. Al-istilqa ni ulalaji unaojulikana, yani al-ittijaa ala al-qafa, ni kulalia kisogo, Unalalia mgongo, kwa hiyo uso unaangalia juu. Nafikiri ndio hiyo Waswahili wanaita chali. Annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mustalqiyan fil masjid, alimuona Mtume alayhi salatu wassalam amelala chali msikitini, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, akiwa ameweka mguu mmoja juu ya mwingine. Nani atalala hivi tuone? Amlala. Basi mzee ameshalala pale. Mashaallah. Amelala hivyo na mguu mmoja ameweka juu ya mguu mwingine. Barakallahu fik. Amka sasa. Kwa hiyo ulalaji wa sampuli huo unaitwa al-istilqa. Na Mtume alikuwa amelala msikitini sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huenda ameweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine katika kutafuta ukamilifu wa stara, kwa sababu mavazi yaliyokuwa yanatumika sana wakati ule ni vikoi, na unapolala na kikoi ukajimwaga mwaga kama vile umevaa jinzi, huenda lolote likatokea sehemu katika aura ikadhihirika. Lakini unapoweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine na nguo ikawa imepita hapo katikati kidogo, kuna kuwa na stara iliyotimia na kukamilika. Na taban limekuja katazo, Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu anapolala kuweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, lakini katazo hilo ni pale ambapo atakuwa amejimwaga mwaga kiasi ya kwamba itapelekea sehemu au baadhi ya sehemu za siri zionekane. Kwa hiyo inategemea umeweka mguu mmoja juu ya mwingine katika namna gani. Inawezekana mtu amevaa kikoi labda, alafu labda amekaa kama hivi akaweka nne, wenyewe wanasema ukiweka nne ni rahisi sehemu ya aura kuwa wazi. Kwa hiyo Mtume amekataza mtu kuweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, uwekaji ambao itakuwa ni sababu ya aura kudhihirika. Lakini unaweza ukaweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine pale ambapo inapelekea stara yako kukamilika. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, jawazu naumi fil masjid fi ghairi waqti salah, inafaa kulala msikitini wakati ambao si wakati wa swala, sababu Mtume alikuwa amelala chali. Hata ile hadithi iliyopita amelala qurfusa akiwa yuko wapi? Taban ile alikuwa amelala amekaa qurfusa. Hii tunazungumzia kulala. Kwa hiyo katika faida tunazozipata, inafaa kulala msikitini wakati ambao si wakati wa as-salah, na wala hakuna katazo katika hilo, japo cha kuchungwa ni pamoja na usafi wa msikiti. Bali tunajua kisa cha mama mmoja aliyekuwa mweusi ule, alikuwa analala kabisa msikitini na shughuli yake kubwa ilikuwa ni kufanya usafi ndani ya msikiti. Bali hata wakati wa Ramadhani Mtume alikuwa anakaa itikafu msikitini, na kwenye itikafu kulala pia kuna kuwepo mara nyingine, japo kwa kupumzika kiasi kidogo, na hakuna katazo la kulala mtu anapokuwa kwenye itikafu, japo ilikuwa ada ya Mtume usiku wake anapokuwa kwenye itikafu anauhuisha na ibada, lakini tunaamini alikuwa anapata muda mdogo wa kupumzika hata mchana, na kama ni kupumzika maana yake anapumzika akiwa yuko ndani ya msikiti. Aidan katika faida tunazozipata ni ujubu satri al-aura, wajibu wa kustiri aura katika kila hali. Ukiwa unatembea uwe umestiri aura, ukiwa umekaa umestiri aura, ukiwa umelala kadhalika uwe umestiri aura. Aidan miongoni mwa faida ni jawazu wad'i ar-rijl ala al-ukhra idha kana satiran lil-aura, inafaa kwa yule aliyelala kuweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, madamu hilo halitopelekea baadhi ya sehemu zake za siri kufunuka na kuwa wazi. Naam.
حدثنا سلمة بن شبيب أنبأنا عبد الله بن إبراهيم المدني حدثنا إسحاق بن محمد الأنصاري عن ربيح بن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه عن جده أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المسجد احتبى بيديه.
Hadithi ya mwisho katika mlango, qala hadathana Salamatu ibn Shabib qala hadathana Abdullah ibn Ibrahim al-Madani qala hadathana Ishaq ibn Muhammad al-Ansari qala an Rubayh ibn Abd al-Rahman ibn Abi Sa'id an abihi an jaddihi Abi Sa'id al-Khudri. Kwa hiyo mpokeaji wa hadithi hii ni Abu Sa'id al-Khudri, sahabiyun ma'ruf. Tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 22 min hadha al-kitab. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha jalasa fil masjid ihtaba biyadayhi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapokaa msikitini anakaa ukaaji wa alihtiba. Alihtiba tumeeleza ni sawa na alqurfusa, lakini ihtaba biyadayhi, anafanya ihtiba kwa mikono yake badala ya kutumia nini? Badala ya kutumia nguo, kwa sababu tumeeleza kwamba alihtiba inawezekana mtu akafanya alihtiba kwa nguo, inawezekana mtu akafanya alihtiba kwa kutumia mikono yake. Taban, katika faida ambazo tumeziashiria pia wanasema alihtiba inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kupata usingizi anaposikiliza khutbat aljumaa. Ndio maana ni makruh kukaa ukaaji huo wa alihtiba athna alkhutba, wakati wa kusikiliza khutbat aljumaa. Lakini fi sairi alahwal hakuna chukizo wala hakuna ishara ya zuio kukaa ukaaji huu ambao unaitwa alihtiba au kwa jina jingine alqurfusa. Miongoni mwa faida tunazozipata fi hadha alhadith, ala almusalli, inampasa yule ambaye anasali an yajlisa jilsatan la tuaddi ila an-nawm au an-nu'as, akae ukaaji ambao hautampelekea kusinzia au kulala, athnaa majlisi alilmi au samai alkhutba, pale anaposikiliza elimu au anaposikiliza khutba. Imekatazwa hii alihtiba kwa sababu ni kikao ambacho ukikaa wakati wa khutba kinaweza kikaleta usingizi. Kwa hiyo ukaaji wowote ambao inawezekana ikawa ni sababu ya usingizi unaposikiliza khutba au unaposikiliza darsa, wanasema wanazuoni, unatakiwa uepuke ukaaji wa sampuli hiyo. Tayib, kuna aina ya mikao mingine ambayo Mtume pia alikuwa anakaa, mfano at-tarabbu', kukaa ile kama ukaaji wa kawaida alivyokaa huyu, inaitwaje? Alivyokaa huyu, alivyokaa, wengi tumekaa hivyo, hii kutia miguu hivi, Waarabu wanaita tarabbu', Waswahili wanaitaje? Hivi tulivyokaa hivi, kukunja miguu ikaja chini ya mapaja, ukaaji mashuhuri. Ukaaji huo unaitwaje Kiswahili? Hii ndio changamoto ya Kiswahili. Vitu vingi vya kuona havina majina, au sisi tutakuwa tuna uhaba wa misamiati. Ukaaji huu unaitwa at-tarabbu', ni miongoni mwa vikao ambavyo Mtume alikuwa anakaa kama ilivyokuja fi sunani Abi Daud min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha salla al-fajr tarabba'a fi majlisihi hatta tatlu'a ash-shamsu hasna. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anaposwali swala ya alfajiri anakaa ukaaji huu wa tarabbu', anaendelea kumdhukuru Allah azza wa jalla mpaka jua lichomoze na lianze kung'aa. Kwa hiyo miongoni mwa vikao ambavyo alikuwa anakaa sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na at-tarabbu'. Tayib, ukiziangalia hizi hadithi zote zinaelezea jinsi masahaba walivyomuona Mtume anakaa, na ilikuwa ni msikitini. Kwa hiyo ulikuwa ni ukaaji wa kawaida, tofauti na ukaaji anapokuwa nyumbani labda, au ukaaji anapokuwa kwenye meza au kwenye mkeka wa chakula. Na hayo tutakuja kuyaona, labda anapotaka kula alikuwa anakaa ukaaji wa namna gani, lakini kilichoelezewa hapa ni aina ya ukaaji wa Mtume katika hali ya kawaida ambayo si hali ya kula au si hali akiwa nyumbani labda anapumzika na mfano wake. Lakini umuman Hizi ni aina za ukaaji zinazofaa ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa anapokuwa katika hali ya kawaida, tofauti na hali za dharura labda zinapotokea. Katika hali ya kawaida, hasa unapokuwa msikitini, unaweza ukakaa ukaaji wa sampuli hii, au wanasema wanazuoni, unaweza ukakaa ukaaji mwingine ambao ni ukaaji wenye adab na hauendani kinyume na maadili. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakaa ukaaji wa sampuli hii. Haina maana kwamba tofauti na ukaaji huu kuna katazo, labda ukaaji ambao katazo limekuja moja kwa moja, lakini unaruhusiwa kukaa ukaaji wa sampuli yoyote ambao ndani yake una adab na wala si ukaaji wenye kiburi au unaovunja misingi ya adabu. Naam, twende mlango unaofuata.
باب ما جاء في تكأة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه 5 أحاديث.
طيب، MLANGO wa 22 min hadha alkitab, ma jaa fi tukaati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mlango huu unazungumzia vitu alivyokuwa Mtume anaegemea. Tukaa ma yutawakkau alayhi min wisadatin wa nahwiha hala aljulus. Kwa hiyo atukaa ni kile kitu kinachoegemewa mtu akiwa amekaa, inawezekana ikawa ni mto au mfano wake. Kwa hiyo chini ya mlango huu inazungumziwa hali ya Mtume alayhi salatu wassalam anapokaa kitako akahitajia kitu cha kuegemea, alikuwa anaegemea nini na anaegemea kwa namna gani? Babu ma jaa fi tukaati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia yale yaliyopokelewa kuhusiana na vitu alivyokuwa anaegemea Mtume alayhi salatu wassalam pale anapokuwa amekaa kitako. Kwa hiyo wanatofautisha kati ya atukaa na al-ittika. Al-ittika ni kumwegemea mtu, lakini atukaa ni kuegemea kitu, mtu au mfano wake. Na taban baada ya mlango huu unaozungumzia vitu alivyokuwa anaegemea Mtume, utakuja mlango mwingine unaozungumzia hali za Mtume katika kuegemea kisichokuwa kitu, binadamu au mfano wake. Naam.
حدثنا عباس بن محمد الدوري البغدادي حدثنا إسحاق بن منصور عن إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة على يساره.
Hadithi ya kwanza katika mlango ambapo ni sawa na hadithi ya 130 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri al-Baghdadi قال حدثنا إسحاق بن منصور قال عن إسرائيل قال عن سماك بن حرب قال عن جابر بن سمرة قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم متكئ على وسادة على يساره. Anasema Jabir ibn Samura, na tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 9. Raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam muttakian ala wisada, niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wasallam ameegemea mto akiwa amekaa, taban ala yasarihi, kushotoni kwake, labda amekaa kama hivi juu ya zulia au mfano wake, ameweka mto upande wa kushoto, ameegemea huo mto, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. طيب, chini ya hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni jawazu al-i'timad ala al-ashya at-tahira. Inafaa mtu anapokaa kuegemea kitu madamu kitu hicho ni kitu tahir, si kitu najisi. Aidan miongoni mwa faida ni jawazu al-i'timad ala shiqqi al-ayman au al-aysar. Inafaa mtu anapokaa kuegemea kwa kitu kitakachomsaidia ima kwa upande wa kulia au kwa upande wa kushoto, walaysa fi dhalika mani'un. Hii ni kuegemea kitu. Kuna aina ya ukaaji umekatazwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ile mtu amekaa kitako hivi alafu ameweka mkono wake wa kushoto nyuma, mkono wa kushoto. Ukikaa kitako alafu ukiweka mkono wa kushoto nyuma ukiwa umeegemea mkono wa kushoto, ukaaji wa sampuli hiyo umekatazwa. Unaweza ukaegemea mkono wa kulia au ukaegemea yote miwili nyuma, lakini kuweka nyuma mkono wa kushoto ukawa umeegemea mkono wa kushoto, hii imekatazwa.
Lakini kama utatumia mto au mfano wake, taban mto utakuwa kuliani au kushotoni, inafaa. Lakini kwa mkono ukiwa nyuma haifai kuegemea mkono wa kushoto, lakini mkono wa kulia inafaa. Naam.
حدثنا حميد بن مسعدة حدثنا بشر بن المفضل حدثنا الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أحدثكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. قال: وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان متكئا. قال: وشهادة الزور أو قول الزور. قال: فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها حتى قلنا ليته سكت.
Hadithi hii ni hadithi mashhur. Qala hadathana Humaid ibn Mas'ada qala hadathana Bishr ibn al-Mufaddal qala hadathana al-Jurayri qala an Abd al-Rahman ibn Abi Bakrata qala an abihi kutoka kwa baba yake Abdurrahman ambaye ni Abu Bakra. Huyu jina lake asili ni Nufai ibn al-Harith ibn Kilda al-Thaqafi, maarufu Abu Bakra, ni sahaba huyu katika watu wa Taif. Jumla ya hadithi zake takriban ni 132 radiyallahu ta'ala anhu. Alifariki katika utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan kwenye mji wa Basra mwaka 52 min al-hijrati an-nabawiyya. Anasema Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ala uhadithukum bi akbari al-kaba'ir, mnaonaje nisikuhadithieni kuhusiana na madhambi makubwa? Akbaru al-kaba'ir, makubwa ya madhambi. Qalu bala ya Rasulullah, masahaba akasema tueleze ewe Mtume wa Allah. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, miongoni mwa madhambi makubwa alishraku billah, ni kumshirikisha Allah azza wa jalla, wa uququl walidain, na kuwavunjia heshima wazazi wawili, kuwafanyia yanayowavunjia heshima wazazi wawili. Qal, anasema msimuliaji, wajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kana muttakia, kisha Mtume akakaa sawasawa wakati ambapo alikuwa amekaa akiwa ameegemea. Baada ya kuyasema haya akakaa sawa, na kabla ya hapo alianza kusema akiwa ameegemea. Qala, akasema baada ya kukaa sawa sawa, wa shahadatu zur au qawlu zur, katika madhambi makubwa ni ushahidi wa uongo au maneno ya uongo. Qala, anasema fama zala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaquluha hatta qulna laitahu sakat, Mtume akawa anayasema haya maneno kwa kuyakariri mpaka tukasema laiti ingenyamaza sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyakariri haya maneno ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, kuonyesha msisitizo. Masahaba akasema laitahu sakat, laiti ingenyamaza Mtume alayhi salatu wassalam. Taban, chini ya hadithi hii kuna faida kadhaa, lakini faida inayonasibiana na mlango ni jawazu ittika ma adani munafati dhalika aladab. Inafaa mtu anapokaa kutegemea madamu tu amekaa katika mazingira ambayo hayapingani na ustarabu na uungwana. Lakini zaidi ya hapo, hadithi kwa ujumla ina faida nyingi. Miongoni mwa hizo tahadhari juu ya dhambi ya ushirikina pamoja na kuwakosea adabu wazazi wawili, na kwamba hayo ni katika madhambi makubwa. Na mara nyingi inapozungumziwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili inakuja baada ya amri ya ibada, na kinyume chake pia kama tunavyoona kwenye hadithi. Ibada maana yake ni kumwabudu Allah pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo inapozungumziwa kinyume chake ya ushirikina kuwa ni mbaya, dhambi iliyofuata ni kuwavunjia heshima wazazi wawili. Kama ambavyo panapozungumziwa kuwaheshimu wazazi wawili mara nyingi hutanguliwa na kheri ya tauhidi na kumtii Allah azza wa jalla. Hii ni kuonyesha kwamba katika madhambi makubwa tena hatari ni kuwavunjia heshima wazazi wawili. Na uququl walidain ni neno ambalo linakusanya kila kitu chenye kuwavunjia heshima wazazi, iwe ni kitendo, iwe ni kauli.
Kiwe ni kikubwa kiwe ni kidogo, kinaingia katika maana ya uququ alwalidain. Hivyo katika faida hadithi inatufunza umuhimu wa kuwatendea wema wazazi wawili na kuepuka kuwavunjia heshima wazazi wawili. Aidha, katika faida tunazozipata ni hatari ya kutoa ushahidi wa uongo au kuzungumza uongo. Kutoa ushahidi wa uongo au kuzungumza uongo ni katika madhambi makubwa kiasi ya kwamba Mtume alipotaka kulitaja hilo alikuwa ameegemea, lakini akakaa sawa sawa ili kuonyesha uzito wa suala hilo. Na taban ushahidi wa uongo siku hizi yani una mawanja mapana, au wenyewe wanasema mawanda mapana, ikiwa ni pamoja na kutengeneza certificate za uongo. Huu ni ushahidi wa uongo. Unaonekana wewe ni mhusika wa cheti fulani, labda cha level fulani ya taaluma, kumbe sio cheti chako, mwenye cheti mwingine na wewe ni kitu kingine. Huu ni ushahidi wa uongo. Wachilia mbali ule ushahidi tunaokwenda kutoa mbele ya mahakama au mfano wake, huko ndio kumejaa uongo. Mashahidi wanatengenezwa, viapo pia vinatengenezwa. Nasallallahu salama. Inampasa Muislamu aepuke kila aina ya ushahidi wa uongo kama ambavyo inampasa aepuke kila aina ya uongo. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata fi hadha alhadith ni jawazu tahadduth ma'a an-nas fi halati al-ittika. Inafaa kuzungumza na watu ukiwa umeegemea, madamu ukaaji huo si ukaaji wa watu wasio na heshima katika jamii husika, au madamu ukaaji huo si ukaaji wa watu wenye viburi katika jamii husika, au inaweza kufaa hata kama si ukaaji wa kistaarabu pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo, utu uzima, maradhi au mfano wake. Inawezekana tumekwenda kwa shekhe, tunataka kujifunza elimu kwake, hawezi kukaa akiwa amenyoka, atahitajia kuegemea. Inawezekana ukaaji huo si ukaaji mzuri kwa jamii husika, lakini madamu huyu ana dharura itafaa kukaa hivyo. Lakini umuman, madamu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa ukaaji huu, anaegemea ile hali, anatoa nasaha. Kwa hiyo kwa ujumla ni ukaaji ambao unafaa na wala hautatafsiriwa tafsiri mbaya, labda kwa jamii ambayo ukaaji huo kwao ni ukaaji mgeni au unatumika kwa watu wasiokuwa na maadili. Aidan, miongoni mwa faida, tuhitimishe na faida hii ya tahdhir min kabairi dhunub. Mtume anatuonya kwa ujumla kuhusiana na madhambi makubwa, na zimekuja hadithi mbalimbali zinazotaja idadi nyingine za madhambi makubwa, na labda katika hadithi iliyotaja idadi kubwa inawezekana ni ile hadithi iliyotaja as-sab'ul mubiqat, madhambi makubwa saba yenye kuangamiza. Lakini kama anavyoeleza ahlul ilmi, madhambi makubwa sio saba, bal hiya ila 70 aqrab, bali inawezekana ukienda kwenye 70 itakuwa ndio uko karibu zaidi na sawa. Kwa hiyo madhambi makubwa ni zaidi ya saba, bali wanazuoni wameandika kuhusiana na madhambi makubwa, alikiwemo al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye amekwenda zaidi ya hapo, nafikiri amefika 70 katika madhambi makubwa. Kwa hiyo inapotajwa hii saba ni idadi tu inatajwa kwa ajili ya munasaba au kudhibiti hiyo idadi ndogo, kama ambavyo kwenye hadithi hii imetajwa chini ya saba. Hapa imetajwa al-ishrak billah, uququl walidain, shahadatu zur au qawlu zur. Na hii shahadatu zur na qawlu zur inawezekana ikawa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukihesabu hapa al-kabair unapata ni madhambi matatu, lakini ni zaidi ya hapo. Hii inaonyesha kwamba madhambi yenyewe yamegawanyika sehemu mbili kuu, kabairu dhunub na saghairu adhunub. Na kuna kauli za wanazuoni katika kueleza ili dhambi iitwe dhambi kubwa ni dhambi gani, lakini mara nyingi wanasema dhambi kubwa ni ile ambayo imewekewa hadi katika hii dunia au imetangaziwa laana au adhabu kali siku ya Kiyama. Kama dhambi ina hukumu, ukifanya hivi utakatwa mkono, utapigwa bakora, wanasema hiyo ni dhambi kubwa. Au dhambi imetangaziwa laana, hiyo pia ni kubwa. Allah ni mlaani mnywa pombe, Allah ni mlaani mla riba. Aina ya dhambi za sampuli hiyo wanasema ni dhambi kubwa. Au dhambi ambayo imetajiwa tahadhari na adhabu siku ya Kiyama, kwamba ukifanya hivi utaingia motoni, wanasema hii ndiyo dhabit ya kujua kabairi dhunub, wama siwa dhalika fahiya min as-saghair. Wal matlub, kinachotakiwa kwa Muislamu ni kuepuka madhambi saghairuha wa kabairuha, Yawe makubwa au yawe madogo, kwa sababu mwisho wa siku kama wanavyotuambia, hata ukifanya dhambi dogo uliyemkosea ni mkubwa, wa huwa Allah. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia ili uepuke madhambi, unamkosea nani? Usiangalie dhambi yenyewe. Unaweza kusema hii ndogo, acha nifanye. Ni ndogo kweli, lakini unayemkosea ni mdogo? Hapana, unayemkosea ni mkubwa. Na masahaba walikuwa na tahadhari kwenye madhambi, tahadhari ambayo kwetu sisi haipo. Anasema Anas ibn Malik, innakum lata'maluna a'malan hiya fi a'yunikum adaqqu min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat. Zama hizo anasema Anas, jamani, hivi sasa nyinyi kuna vitu mnafanya mnaviona vya kawaida vidogo kwenye macho yenu kama unywele. Wakati wa Mtume hayo mambo tulikuwa tunayaona ni katika madhambi makubwa. Maana yake Muislamu hatakiwi kudharau dhambi, na hii ni ishara ya imani, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, almu'min yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhsha an yaqa alayhi. Muumini jinsi anavyoziangalia dhambi anajiona kama vile amekaa chini ya mlima mkubwa, anaogopa unaweza ukamwangukia muda wote. Kwa hiyo anakuwa na tahadhari. Lakini almunafiq jinsi anavyoziangalia dhambi anaona kama vile ni nzi ametua juu ya pua yake, anamshunga tu kwa mkono hivi, wala hapati tabu. Kwa hiyo maana yake almu'min yahdhar min adh-dhunub, mu'min anaishi maisha ya tahadhari kutokana na madhambi na anajiepusha na madhambi. Aidan katika yale yanayotajwa fi at-tafriq baina as-saghair wal-kaba'ir, wanasema madhambi makubwa yanahitajia at-tauba al-mustaqilla, tauba inayojitegemea. Lakini saghairu dhunub, haya ni madhambi ambayo yanafutwa hata na hasanati nyingine tofauti na tauba. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Na kuna baadhi ya a'mal tumetajiwa na Mtume kwamba ni mukaffiratun lidhunub. Wanasema nyingi katika hadithi zinazoeleza kwamba ukifanya hivi unafutiwa dhambi, basi madhambi hayo ni madhambi madogo. Ama al-kaba'ir, madhambi makubwa ni madhambi ambayo yanahitajia at-tauba. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, man tawadda fa ahsana wudu'ahu kana dhalika kafaratun lah. Maana alhadith, atakayetawadha akatawadha vizuri, huo udhu inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Wa kana salatuhu wa mashyuhu ila salati nafila, na swala atakayokuja kuiswali kwa huo udhu na hatua atakazozipiga kutembea msikitini inakuwa ni ziada ya thawabu. Taban, nimeitaja hadithi hii kwa ajili ya kujibu swali fulani ambalo mtu anaweza akauliza. Ukiangalia kuna ibada nyingi zimetangaziwa kwamba katika faida zake ni kusamehewa madhambi. Yani mfano ukifunga funga ya Arafa unasamehewa madhambi ya miaka mingapi? Funga ya Arafa. طيب, ukifunga ile funga ya Ashura mwaka mmoja. Mbona ukipiga mahesabu unakuta huo mwaka mmoja unaosamehewa ulishasamehewa na funga ya Arafa kwa mfano. Au unaweza ukakuta kwamba ukifanya hivi unasamehewa madhambi yaliyopita, ukifanya hivi unasamehewa madhambi yaliyopita. Ukija mfano mwezi wa Ramadhani, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sawa, Ramadhani hiyo. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hivi vitu vinavyosamehewa haviishi. Yani umefunga Ramadhan unasamehewa madhambi yaliyopita. Umesimama usiku wa Ramadhan unasamehewa madhambi yaliyopita. Umesimama usiku wa Lailatul Qadr unasamehewa madhambi yaliyopita. Tayeb, hoja ninayotaka kuitengeneza, tujalie sasa umefunga Ramadhan umesamehewa madhambi yote yaliyopita, hayo madogo huna, kwa mfano. Alafu unaambiwa ukisimama usiku wa Ramadhan unasamehewa yaliyopita. Tujalie kule kufunga umesamehewa hadi yameisha. Umesimama usiku wa Ramadhan ukaambiwa pia utasamehewa. Sasa kwa mfano huna hayo ya kusamehewa, kwa mfano, japo hakuna ambaye anaweza akasema sina dhambi ya kusamehewa, zimeisha zote, nishasamehewa. Hakuna ambaye anaweza akasema hivyo, lakini tujalie kwa mfano, hii ofa ya kwanza imekufutia yote, una ofa ya pili cha kufutiwa huna. Hapa itakuwaje? Sijui mmelielewa swali. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, ikiwa kweli huna, japo hakuna ambaye anaweza akasema sina. Kwa hiyo kila penye fadhila unatakiwa upupie, lakini tujalie umefanya khairi fulani umefutiwa, ukafanya khairi fulani ambayo fadhila yake pia ni kufutiwa, lakini cha kufutwa huna.
Ni moja kati ya mambo yafuatayo. Kwa mujibu wa hadithi, wakana salatuhu wa mashyuhu ila almasjid au ila salati nafila, ina maana badala ya kufutiwa, kama cha kufutwa hakipo, itabadilishwa kuwa ni ujira, ni thawabu, utaongezewa katika hasanati zako kwa mujibu wa hii hadithi. Na wengine wakasema huenda, wallahu aalam, ikawa ni sababu ya kupunguza ukali wa yale madhambi makubwa. Kama haya madogo hayapo na una ofa ya kufutiwa madogo, huenda hii ofa ikenda ikapunguza ukali wa yale madhambi makubwa uliyoyafanya, wallahu aalam. Lakini ala kulli hal, usibweteke kufanya kheri kwa sababu kwamba nilishafanya kheri fulani nimesamehewa, nikifanya hii pia nitasamehewa, si nishasamehewa, sihitaji kufanya hii. Muislamu hajawahi kukinai na msamaha wa Allah azza wa jalla, bali siku zote katika mambo ambayo tunayapupia na kuyatafuta ni maghfira ya Allah azza wa jalla. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا شريك عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أنا فلا آكل متكئا.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا شريك قال عن علي بن الأقمر قال عن أبي جحيفة. أبو جحيفة هو ترجمة yake ilitangulia kwenye hadithi ya 42. قال amesema قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, amma ana, ama mimi, yani yeye Mtume alayhi salatu wassalam, fala akulu muttakian, sili chakula nikiwa nimeegemea. Katika tawadhu na adabu aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa hali chakula akiwa ameegemea, kwa sababu kufanya hivyo wanasema min adati alajam au aljahiliya au almutafakhirin almutaadhimin. Kula mtu akiwa ameegemea ilikuwa ni ada za Waajemi au ada za kijahili au za watu wenye kujifakhiri na watu wenye kiburi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akataka kukhalifiana nao katika hili. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo adamu tashabbuhi bi ahli al-kibri wal-fakhri wal-jahiliya, haifai kujishabihisha na watu wenye viburi, majivuno na wanaofuata ada na utaratibu wa kijahili. Aidan annahyu anil akli muttakian, hadithi pia inatupa faida juu ya katazo la mtu kula akiwa ameegemea na kwamba kufanya hivyo si katika adabu. Imeelezwa kwamba Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingi alikuwa anapokula jalasa ala rukbatayhi, anakaa kwa kuegemea magoti yake mawili, kama vile umekaa tahiyatu. Hebu mmoja akae takriban hivyo alikuwa anakaa hivyo, au yansibu ar-rijla al-yumna wa yajlisu ala al-yusra, au anasimamisha mguu wa kulia akiwa amekalia mguu wa kushoto. Lakini wengi wakati tunakula tunakaaga hivi, hii natarabba waqta at-ta'am. Ukikaa hivi unakula sana. Na tutakuja kuona mbeleni, umuman as-salafu salih wakati wa kula walikuwa hawakai ile wakajimwaga mwaga yani. Sasa hivi kwenye kula wengine wanavua hadi nguo. Anakivulia nguo anasema kiingie kwenye kila mshipa. Lakini as-salafu salih kama walivyoeleza wanazuoni, tutakuja kuona fi hini, walikuwa wanakaa ule ukaaje ni kama mtu kama mpita njia kwenye kile chakula, ili ale kwa kadri ya haja, aendelee na mambo mengine. Lakini sisi leo chakula imekuwa ndio haja yenyewe. Yaani huku kingine tutaenda express hata kwenye ibada haraka haraka, tukifika kwenye kula chakula kitatukoma. Tutakuja kuona adabu na jinsi Mtume alivyokuwa anakaa au anakula sallallahu alaihi wasallam. Lakini bilmunasaba, kwa sababu hii faida imetajwa hapo, anasema Mtume alikuwa anapokula yajlisu ala rukbataihi kama tulivyoona, Au anakaa akiwa amesimamisha mguu wa kulia amekalia mguu wa kushoto. Ameeleza Ibn Hajar al-Haytami alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba litikaa wakati at-ta'am, wanachosema wanazuoni ni makruh, yani kukaa ukiwa umeegemea wakati wa kula ni makruh, ila hiyo karaha inaondoka pale panapokuwa na haja kwa mgonjwa au mfano wake. Inawezekana mtu anaumwa, hatuwezi kumlisha akiwa amekaa, labda alale kabisa, au nafuu nafuu aegemee ima ubavu wa kushoto au ubavu wa kulia. Huyu mwenye dharura, hiyo karaha kwake inaondoka na itafaa kwa wakati huo. Naam. Alhadithu alladhi ba'dahu.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن علي بن الأقمر قال سمعت أبا جحيفة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا آكل متكئا.
Hii ni hadithi ya Abu Juhaifa kama hadithi iliyotangulia, kwa hiyo zinafanana hata katika lafzi. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la akulu muttakian, mimi sili nikiwa nimeegemea. Kwa hiyo hadithi hii inafanana na hadithi iliyopita. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema waqad fussira al-ittika'u bit-tarabbu'i, wapo waliofasiri al-ittika kwa ukaaji huu wa tarabbu', kupitisha miguu chini ya mapaja. Wako waliofasiri ittika kwa maana hiyo. Sisi tumefasiri ittika kwa maana ya kuegemea, wa huwa al-ash'ari, lakini wapo wanazuoni kwenye munasaba huu wakasema al-muradu bil-ittikai huna at-tarabbu'. Wafusira aidan bilittikai ala shay, lakini vile alittikai inafasiriwa kwa maana ya kuegemea kitu, tafsiri maarufu. Wafusira bilittikai ala aljambi, na inafasiriwa pia alitika kuegemea ubavu kabisa, yani mtu anakula akiwa labda amelalia ubavu. Wanasema zote hizi ni tafsiri za ittika inda alulama. Qala wal anwa'u thalatha min alittika, na hizi aina tatu za ittika. Fanaw'un minha yadhuru bil akili, kuna aina moja inamletea madhara mlaji moja kwa moja, wa huwa al-ittika'u ala aljambi, nayo ni ile kula ukiwa umeegemea ubavu, umeelalia labda ubavu wa kushoto huku unakula, au ubavu wa kulia huku unakula. Wanasema hii inadhuru. Fa innahu yamna'u majra at-ta'ami at-tabi'i ala hay'atihi, hii inazuia zile njia za kupita chakula kubaki katika utaratibu huo au utaratibu wake wa kawaida. Wayauquhu an sur'ati nufudhihi, lakini pia inazuia chakula kutembea ule mwendo wa kawaida kufika tumboni. Wayadghatu almaida, lakini pia ukila ukiwa umelala hivyo, ulalaji huu unabana tumbo. Fala yastahkimu fathuha lilghadha, kwa hiyo chakula hakipiti mapito yake mazuri. Kwa hiyo akataja madhara ya kula mtu akiwa amelala. Mwisho akasema wa amma an-naw'ani al-akharani, ama hizi aina mbili za mwisho, kwa maana kula ukiwa umeegemea au umekaa, at-tarabbu', famin julusi al-jababira al-munafi lil-ubudiyya, huu ni ukaaji wa watu wenye viburi ambao unakwenda kinyume na ule unyenyekevu wa mja kwa Allah azza wa jalla. Ala kulli hal, Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anakula akiwa muttakian kwa maana zote hizi tatu, akiwa anaegemea au amejilaza ubavu au amekaa ukaaji wa sampuli hii, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huo muda wa kukaa hivi ili ale anakula nini alayhi salatu wassalam? Hakuwa mtu wa mboga saba wala hakuwa mtu wa drafti na kuchafua meza. Chakula chake kilikuwa ni chakula cha kawaida, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumalizie na hadithi ya mwisho tuhitimishe majlis.
حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة. قال أبو عيسى لم يذكر وكيع على يساره، وهكذا روى غير واحد عن إسرائيل نحو رواية وكيع، ولا نعلم أحدا روى فيه على يساره إلا ما روى إسحاق بن منصور عن إسرائيل.
قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل قال عن سماك بن حرب قال عن جابر بن سمرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم متكئا على وسادة. طبعا ilishatangulia hadithi mfano wa hii katika ukaaji wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Jabir ibn Samura, رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم متكئا على وسادة, niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam amekaa akiwa ameegemea mto. Taban hakuwa anakula, ulikuwa ni ukaaji wa kawaida kupunzika au mfano wake, na tumeona ukaaji huu ukiwa mtu umeegemea mto au mfano wake upande wa kulia au wa kushoto, laisa fi dhalika mani', ni aina ukaaji au upunzikaji unaofaa, na hata Mtume alayhi salatu wassalam tunaona amekaa ukaaji wa sampuli hiyo. Imekuja kwenye baadhi ya riwaya muttakian ala wisada, kwa riwaya ala yasarihi, upande wake wa kulia. Japo riwaya aliyokhitari ya Imam Tirmidhi ni ile ambayo haina ziada ya ala yasarihi, lakini kama tulivyoona yajuzu litika ala alwisada, sawa sawa hiyo ni upande wa kushoto au iwe upande wa kulia. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 23. Nasallallahu azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.